Sielewani na mke wangu, sielewani na mume wangu, biashara haieleweki, mavuno hayaeleweki, uchumi umedolola, mifugo inakufa tu, kilimo hakieleweki, nikilimaga sivuni, wengine wanavuna, mimi sivuni. Nini kimetokea? Lakini asubuhi ya leo ukimwamini Mungu ya kwamba ana uwezo wa kuingia hapo na akafanya uchumi wako ukakaa vizuri, akafanya kilimo chako kikaenda vizuri, akafanya ndoa yako ikawa na maelewano, ikawa na mapatano, mkasonga mbele, akakaa ndani ya kwako, akaondoa magonjwa. Ukiamini tu umekwisha kupona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mungu anataka uweke imani kwake ndani yako, uweke imani kwake ndani ya kwako, ya kwamba wewe unaweza, na kwa hiyo nimekuja kwako kwa kuwa unaweza. Kwa wale vipofu wakaulizwa, mnaamini naweza fanya jambo hili? Okay, sikiliza majibu yao. Wakasema ndipo wakamwambia naam Bwana, maana ndiyo Bwana. Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadiri ya imani yenu mpate. Kwa kadiri imani yenu mpate. Okay. Nini kilitokea? Macho yao yakafunguka. Macho yao yakafanyaje? Yakafunguka. Nini kimetokea? Imani. Kwa hiyo sio kuombewa. Tutakuombea wewe, tutakuombea. Utaenda kwa mitume na manabii, lakini kama imani ndani yako haipo, unapoteza muda. Utazunguka sana, utazunguka dunia yote, utazunguka nchi yote, utazunguka mitume na manabii wote na makanisa yote, bado haupone. Ndio maana naenda mahali mtu anasema na miaka 10, na miaka 5, na miaka 20 tangu tatizo limetokea, kwa nini haliponi? Ni Mungu gani ambaye ukimwomba yeye aponye? Wakati Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ni Mungu gani kwa kweli ambaye umemwomba hawezi kukupa? Maanake tuna mashaka na aina ya Mungu ambaye wewe unamuita, sio Mungu ambaye tunamjua sisi, lakini Mungu ambaye tunamjua sisi kwa kweli. Ukimwita katika changamoto yoyote ulionayo kwa imani, kwa imani, uwe na uhakika unapona. Uwe na uhakika unapona. Na nasikiliza nikwambie mtu wangu, shetani haogopi maombi ya kwako, haogopi maombi, haogopi. Sikiliza, shetani haogopi wewe kuja kwenye ibada, yaani kuja kwenye ibada na shetani anakuogopa, na yamkini upo naye. Haogopi shetani ibada au maombi. Hata kama ukafunga na kuomba, haogopi mfungo wako. Anachokiogopa ni ile imani, nini kilichopo ndani ya moyo wako. Unaweza kuwa unafunga na kuomba, ndani yako ni mbea, ndani yako ni msingiziaji, ndani yako ni mdokozi, ndani yako una wivu, ndani yako ni msengenyaji, ndani yako na vitu kadha wa kadha ambavyo Mungu anasema ukivunja amri moja kati ya hizi nitakufanya kuwa mdogo sana. Kwa hiyo Mungu wetu Mungu mwenye wivu, ukafanya kosa, anasema ukivunja amri moja kati ya hizi Mungu atakufanya kuwa mdogo. Kwa hiyo katika dhambi yako kamoja ambapo yamkini wewe unaona kama dhambi, imani ikapotelea hapo. Na kwa hiyo kupokea nguvu, Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vipofu wakaona. Sasa cheki kinachotokea. Wakati mwingine utamwomba Mungu. Okay, nguvu za Mungu zilishuka kwako. Okay. Maadui waliokushikilia wakakuondoa, wakakuachia. Au mapepo. Na pepo wako ukiachilia nguvu za Mungu haliwezi kustahimili, lazima liondoke. Na sasa likiondoka huwa linajivunia, nasema nitarudi. Maana Biblia inasema hutoka ukaa mahali pasipo maji, huku akisema nitarudi nilikotoka, ila nitakaporudi nikiona nyumba yangu imefagiwa iko safi. Yaani tumekuombea ukapona, mapepo yakakimbia. Lakini tulipoachana tu kanisani hapa, tulipoachana tu hapa, ulipotoka ukaendelea na mambo yale yale, ukaona rudi kule kule, huombi. Ukasema wewe unaomba, huombi. Wewe unafanya ibada, hufanyi. Pepo.
Anarudi, uwe na uhakika anarudi. Halafu anasemaje? Nikirudi hatarudi mwenyewe. Biblia inatuambia atarudi na wengine saba zaidi ambao wana nguvu kuliko yeye au ni waovu kuliko. Halafu Biblia inasemaje? Kwamba wakirudi ile hali yako itakuwa mbaya zaidi kuliko ya mwanzo. Tusome na mimi kitabu cha Luka. Luka 11:24. Injili ya Luka sura ya 11 ule mstari wa 24. Biblia inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Kumbe tukimtandika akichomoka, anaanza kutulia mahali fulani hivi, anapumzika na anasikilizia maumivu aliyotoka nayo.